Ladies and gentlemen, so guys, mumeona Kanyari ameweza kuambiwa ukweli, na mimi nimependa vile huyo mzungu amekuja kwa mtandao na akajielezea. So Kanyari ameambiwa kama anataka watoto, mzungu amemwambia kama anataka watoto, watoto yeye akatai na wao, lakini kuna zile protocols. Akawaambia watoto si kama ati vyombo atawekewa kwa mkokoteni apewe ama kama manguo, unaona. So akaambiwa kuna protocols zenye they are supposed to be followed, unaona. So ndio sasa anazinini, ndio sasa anaendelea na kushughulika. Akaambiwa kama anataka watoto anafaa aite wazee wa nyumba kumi, aite mama ya Betty na aite ma brothers na ma sisters wakae chini, na pia yeye akuje na watu wake si mnaelewa wale ma elders. So mimi naona hiyo kitu ni poa, hiyo kitu ni mzuri juu hakuna vile angepewa watoto hivyo ati Kikuyu kali, hapana, lazima angefuata protocols. He? Lakini sasa hii yake anaenda kupigana kwa mtandao, anapigana peke yake, si eti huyu mzungu amesema anakatalia watoto, unaona? He? Unajua the more anaendelea na kupigana kwa mtandao, the more watu wanaendelea na kukasirika, na the more hatapewa hao watoto. So anapaswa kubehave. Unajua watoto pia, mimi nimeona hapo kuna nini, kuna kaukweli, watoto sio nguo ati atawekewa kwa suitcase ati apewe. Na pia saa hii yes, yeye analalamika akisema vile Betty Bayo alikuwa hai hakuwa anakatazwa watoto, na saa hii ameenda, ni nini inafanya akatazwe watoto? Unajua kuna security. Sasa hao watoto kuachilia achilia hivyo, watoto maybe waende waekewe kitu mbaya ama wakule chakula mbaya, nani atakuwa blamed? Nani atakuwa wa kublamiwa hapo? So mimi by the way nimesema yenyewe kama ni kuhand over watoto kukuwe na nini, kukuwe na pia kuna koti. Kama Kanyari ataona ati amekatazwa watoto, si aende kotini, awache kushinda akipigia watoto nini makelele tena. Unajua the more anaongea kwa media, the more ni kama anaongea akiwa hurt. Like kuna post ingine alipost, alikuwa anaongelelea Dimathio, late Dimathio na bibi zake vile, yani aliongea vibaya. Tena kuna kitu ingine pia alinini haikupendeza watu. Sasa magari zinapita kweli? Inapita?
Pita, watafungua na wale.
Lori imesimama mbele.
Eh?
Huko mwisho, lori imesimama kule mbele, unaona ile lori ya huko mbele?
Yeah, so guys, I'm sorry, was sorting something hapa. Yeah, so nilikuwa nasema the more Kanyari anaendelea kuongea kwa mtandao, the more anakuwa hearted, the more anaona mara watoto wameenda wamefanya birthday, mara hajapewa hata asherekee na wao, the more anapost tu akiwa hurt, na the more watu wanaona hizo post, the more na yeye Tash anaendelea na kukasirika, na maybe alikuwa ampee watoto, na maybe akiona hizo post anakasirika. Sijui kama mnanielewa. So mimi if I were Kanyari ningenyamaza hata watu wasijue ni nini. Eh? Juu obvious, he was a biological father, right? He was a present father. He was very like, he was taking the responsibilities. Unaona? Lakini tunajua hivyo. Lakini kuna zile protocol za Zenye zinatumika maybe na court ama maybe familia ya kina kwa kina Betty waseme wanataka hivi na hivi, eh? Juu hata nasikia huyu mzungu alitoa nini? Alitoa inaitwa aje? Alitoa mahari na yenye Kanyari alikuwa ametoa alirudishiwa. Yaani alirudishiwa, ndio sasa juu nasikia according to Kikuyu hawafai kutoa nini? Hawafai mwanamke hafai kutolewa mahari mara mbili. Unaona? So alirudishiwa. Alirudishiwa. Sasa si mnaona hapo kuna kizungumkuti, eh? Mimi ningekuwa Kanyari, ningekuwa yani ningenyamaza kama mjinga. Ningenyamaza ni kama sijui vile kunaendaga. Yani ningenyamaza kama mjinga, unaona? Yeah, so mambo ni mengi, masaa ndio machache, so we are hoping for the best, eh? At least mimi hata nini furaha yangu ni Kanyari na mzungu wapatane, at least waongee 1 2 3. Alafu nimeona pia huyu mwingine wa Kiremba mwenye walikuwa kwa hiyo nini, kwa hiyo bashi ya Garoia, eh? Nimeona amenini, nimeona ameenda akadanganya watu ati walikula chakula mbaya, the food was poisoned. Yaani ile inaitangwa food poisoning. Sasa anataka kudivert hii story ndio watu waende. Imagine Mark Hotel. Hiyo Mark Hotel ni hoteli kubwa. Wakiremba akiwaharibia jina, eh? Ati watu waachane na hii story ya Betty Bayo ndio sasa waingie kwa hiyo ya food poisoning. You can't imagine. Yeah, I know kunaweza kuwa na tumashida tudogo tudogo kwa some of the ninis. Lakini sio lazima uharibie ati hoteli kubwa kama hiyo uharibie jina. Who does that? Who does that really? So sisi hatutaachana na hii story mpaka tuone Karago. Ah, sorry, eish. Mpaka tuone watoto wamekuwa handover. Au hapa kuna jamu ya ajabu, but inasonga tu. Okay. So hakuna vile tutaachana na hii story. Hii story niliwaambia mimi nitaacha, I'm a journalist, I'm a media personality. Hii story nitaachana nayo ile siku yenye nitaona watoto wamekuwa handed over to maybe Kanyari ama to Shosho ama maybe to Tash. Yeah, that is what I'm gonna do. So Kanyari agoje na pia Tash agoje, juu Tash haezi kaa na hawa watoto pia yeye. So tunagoja uamuzi we are still waiting to see what will happen. Yeah, so we have to update you guys. Like for me, I have to update my fans. Yeah, what is happening, vile imefika. Yeah, so guys, achani tumalizie hapo. See you in the next video.